Amen. Asante sana wanakwaya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Amen. Basi jina langu naitwa John Victor Mado Okoko na nimeokoka. Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Ninamshukuru kwa ajili ya kuniokoa na hata kunihifadhi katika wokovu na hata katika wema wake. Pili, nishukuru kwa sababu ya nafasi hii ambayo nimetunikiwa siku ya leo ili kwamba nikaweze ku share neno la Mungu, ya kwamba tushiriki neno la Mungu kwa pamoja. Kwa hivyo ninamshukuru Provost kwa sababu ya nafasi hii. Na basi moja kwa moja bila kupoteza wakati, ningependa tufululize katika neno ambalo najua tumesomewa masomo asubuhi ya leo, na hapo ndipo tunajifunza ama tutaenda kujifunza, tusikie ni yapi ambayo Mungu ametutengea siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na basi mada ama theme ya mwaka huu ni producing fruit in every good work, kwa Kiswahili kwamba kuzaa matunda katika kila jambo jema. Bwana asifiwe. Kuzaa matunda katika kila jambo jema. Na basi siku hii tutazungumza kuhusu kumpendeza Mungu katika mambo yote. Mwambie mwenzako kumpendeza Mungu katika mambo yote. Haya, mwambie vizuri, kumpendeza Mungu katika mambo yote. Na basi katika hali ya kujikaza na kujitahidi kumpendeza Mungu, hili ni jambo ambalo linatusaidia sana. Tunapompendeza Mungu, anatusaidia ya kwamba katika kila hali tunaweza kuwa productive ama tunaweza kuzaa matunda katika kila hali tunapojitahidi kumpendeza Mungu. Na basi ni vyema kufahamu ya kwamba neno kuzaa linaashiria ukomavu. Bwana asifiwe. Ya kwamba neno kuzaa linaashiria ukomavu, yaani kitu kimekuwa na kufikia kiwango cha kunawiri. Kwa kimombo ama kwa Kiingereza tunasema maturity. Kuzaa inaashiria maturity, ukomavu. Na pili, neno kuzaa linaashiria kuwa na uwezo wa uzazi. Bwana asifiwe. Kuwa na uwezo wa uzazi. Kwa Kiingereza tunasema fertility. It signifies fertility, being able to be productive and to bear fruits. Inamaanisha ama inaashiria fertility, uzazi, rotuba ya uzazi. Na basi mwaka huu tunapokumbushana ama tunapokumbusha kwamba imetupasa Tukomae ama tupate ukomavu katika kumjua Mungu na hata katika kumuishia, ili kwamba tuwe chemichemi ya mazuri na tuzae matunda katika kila jambo jema. Bwana asifiwe. Ya kwamba sisi ili kwamba tukaweze kufikia hali ya kuzaa matunda, lazima tuwe tumeonyesha ukomavu katika mambo ya imani. Na tunapoonyesha ukomavu huu, ndiposa tunaweza kuwa pia tunampendeza Mungu katika kila hali. Bwana Yesu asifiwe. Na basi tunakumbushwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, tunapoona ya kwamba Mungu anajihusisha katika hali ya uumbaji, creation, na kwamba katika kila kitu ambacho Mungu alikiumba alipendezwa nacho. Bwana asifiwe. Katika kila kitu ambacho alikuumba alipendezwa nacho. Na katika Biblia ya Kiingereza inatuambia ya kwamba and God saw that it was good, na neno hili linakuwa mentioned mara 7, ya kwamba katika kila kitu ambacho Mungu alikiumba alipendezwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Na basi sisi uelezo ya kwamba the essence of creation ama madhumuni ya uumbaji ilikuwa ni kuonyesha utukufu wa Mungu. The essence of creation was to glorify God. Bwana Yesu asifiwe. Madhumuni ya uumbaji ilikuwa ni kuonyesha utukufu wa Mungu. Na basi kama kila kitu ambacho Mungu alikiumba alipendezwa nacho na akasema ni kizuri, sembuse mwanadamu huyu ambaye Mungu alimuumba kwa mfano wake mwenyewe, ya kwamba the Bible says that he created man in his own image and likeness. Bwana asifiwe. Ya kwamba ilimpendeza Mungu sana. Na basi kwa vyote Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbushe kwamba mwanadamu ndiye alikuwa tamati ya uumbaji. He was the climax of God's creation. He was the capstone of God's creation. Mungu akampa utukufu huo, na kwamba yeye akafanyika kuwa mfano wa Mungu. Kwa hivyo from the beginning, ya kwamba ilikuwa ni madhumuni ya Mungu, it was the intention of God, ya kwamba mwanadamu ampendeze. Bwana asifiwe. Ya kwamba mwanadamu afanye nini? Ampendeze. Ndiposa alimuumba kwa mfano wake mwenyewe. Lakini katika hadithi hiyo ya uumbaji tunaona ya kwamba wanaingia katika dhambi kwa kutomtii Mungu, na badala ya Mungu kupendezwa na wao, anachukizwa na jambo ambalo wanafanya, kutomtii Mungu. Na basi Mungu katika bustani la Edeni alikuwa amewapa vyote walivyohitaji. Akawaambia, mnaweza kula matunda katika miti hii yote, lakini katika matunda hii ya knowledge msile. Lakini shetani ni nani? Akakuja akatoa attention yao ama ufahamu wao kwa vile vyote ambavyo Mungu alikuwa amewapatia, na akawaonyesha tu kile kimoja ambacho walikuwa hata wasile kutoka kwake. Na basi kupitia hapo dhambi ikaingia ulimwenguni. Lakini haswa tunakumbushwa madhumuni ya sisi kuumbwa ilikuwa ni kwamba tumpendeze Mungu na kwamba utukufu wa Mungu ujidhihirishe katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na basi katika masomo ambayo tumesomewa, somo katika kitabu la Kutoka 33 kuanzia mstari wa 12 hadi 17, tunapata kusimuliwa hadithi ya wana wa Israeli wakiwa katika safari yao ya kuelekea nchi ya ahadi, na kwamba hapa ikawa katika sura ya 32 watu hawa wanajiingiza katika dhambi, kwa sababu Mungu alikuwa akizungumza na Musa kila wakati, na ikafikia ambapo sasa Mungu alikwenda mlimani ili kwamba aweze kukutana na uso wa Mungu, akapate kusikia yale ambayo Mungu alikuwa anawanenea.
Na basi alipokwenda kule juu wakaona kana kwamba ameketi sana ama amekawia sana. Na basi walifanya nini? Wakajiumbia mfano, the golden calf, na wakaanza kulisujudia, na jambo hili likamchukiza Mungu sana. Na basi katika sura ya 33 tunaona Musa anawaombea dua kwa Mungu. Anasema, Mungu, iwapo basi utafurahishwa nasi, tunaomba ya kwamba uwepo wako uende nasi. Bwana asifiwe. Ya kwamba anamuomba Mungu sana akimwambia kwamba uwepo wako uende nasi, kwa sababu alifahamu ya kwamba bila Mungu hawangeweza chochote. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu akamwambia, nimependezwa nawe na nimefurahishwa nawe, basi uwepo wangu utaenda pamoja nawe. Bwana asifiwe. Kumfurahisha Mungu katika kila jambo. Na ni vyema sana sisi kujiuliza katika maisha yetu, katika kila jambo ambalo tunafanya, je, jambo hilo linapendeza machoni pa Mungu? Jambo hilo linamfurahisha Mungu? Kwa sababu tumesema ya kwamba chanzo ama cha sisi kuweza kuzaa matunda ni lazima tuwe na ushirikiano na Mungu, tumfahamu Mungu ili kwamba tukaweze kuwa kuzaa matunda katika kila jambo jema. Bwana asifiwe. Na basi kuna mfano katika Biblia, mifano nyingi sana ya watu ambao walimfurahisha Mungu ama walipendeza machoni pa Mungu. Na kwanza tunaona ya kwamba katika kitabu cha Kutoka tunaona Abeli ambaye alimpendeza Mungu, yani kwa jinsi vile alivyokuwa akimsujudu Mungu ama akimwabudu Mungu kupitia sadaka yake, matoleo yake, ilimpendeza Mungu, ilimfurahisha Mungu na Mungu alipokea. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine alikuwa ni Enoch, kitabu cha Kutoka Genesis 5 from verse 24, ya kwamba alitembea na Mungu, he walked with God until he was no more. Noah alikuwa mkamilifu, alitembea katika uaminifu, alitembea na Mungu. Ibrahimu ya kwamba pia alitembea na Mungu, alikuwa mtu mwenye imani, na kwamba tendo hilo ama hali hiyo ya kuwa na imani ilimpendeza Mungu. Kuna Yusufu, kuna Daudi, kuna mifano nyingi ambayo tunaweza kuona ya watu ambao walipendeza machoni pa Mungu. So tunajifunza hivi ya kwamba pleasing God is subject to our character, tabia. Kwa sababu ni tabia yetu ambayo inafanya tunapendeza ama tupendeze machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So pleasing God is subject to our character. Ya kwamba ni lazima tujilainishe, ya kwamba tuwe na tabia ambazo zinampendeza Mungu, a godly character. Kwa kimombo tunasema godly character. We have to align ourselves and acquire the godly character, ndiposa tuweze kupendeza machoni pa Mungu. We have to put on godly character. We must align ourselves with God. Bwana asifiwe. Kujilainisha na Mungu. Wale ambao labda mnapeleka gari ama unapoenda katika supermarket na uchukue ile trolley uweke shopping yako uanze kuisukuma, if the wheels are not properly aligned, utakuwa unalisukuma liende hivi, nalo linakupeleka wapi? Linaenda pande lingine. So if we are not properly aligned, kama hatujalainishwa na Mungu, basi unapata mwenendo wetu hawezi kuwa sawa. Unakuwa kila wakati unaenda nje. Saa zile unaendesha gari and it is not aligned, unapata ukiachilia steering labda itakuwa inakuvuta upande wa kutoka nje ya barabara ama upande wa, na maisha yetu yanakuwa ni hivyo ya kwamba tusipo jialign ama kulainishwa na Mungu, basi tunakuwa na ugumu sana na inakuwa ni vigumu kumpendeza Mungu. Na basi tabia ambazo Mungu anataka tuwe nayo, the godly character that God requires of us, ndiposa tuweze kumfurahisha, La kwanza ni kutii, obedience. Bwana asifiwe. Kutii. Na tunaambiwa ya kwamba obedience is a function of faith, and without faith it is impossible to please God. Kutii kunatokana na imani. Ukisoma kitabu cha Wahibrania 11 kuanzia mstari wa 6 itakueleza ya kwamba Ibrahimu ya kwamba alitii, aliambiwa ondoka, nenda ambapo nitakuonyesha, na alitii kuonyesha imani, hali ya imani, na Mungu alipendezwa naye. Bwana asifiwe. Najua tumesikia mara kwa mara kutii ni bora kuliko dhabihu, na hii inatoka katika kitabu ya Samueli wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa 10 na wa 22, ya kwamba yule mfalme Sauli alikuwa sana katika hali ya kufanya mambo kwa haraka bila kutii. Ndiposa nabii wa Mungu akamwambia kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hivyo kumpendeza Mungu lazima tuwe watu watiifu. Bwana asifiwe. Tumtii Mungu, tutii amri ya Mungu, tutii sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, na pia kuna majukumu mengi ambayo tunaelezwa ya kwamba kumtii Mungu is the foundation of everything. Ndio msingi wa kila kitu. Tunapomtii Mungu, tunapotii neno lake, na katika Injili ambayo tulisomewa tunaona kwamba mtu anayesikia maneno ya Mungu na kuyashika na kuyatenda anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba, ambapo upepo ulipokuja, dhoruba, mawimbi yakaja yakapiga katika lile nyumba, tunaambiwa ya kwamba halikuanguka bali lilisimama. Bwana asifiwe. So tunapotii tunakuwa na uthabiti katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutii. So ndiposa tumfurahishe ama kumpendeza Mungu, lazima tutii. Tumtii Mungu na pia tuweze kutii katika mahusiano na watu wengine, tuweze pia kuwa watiifu. Waefeso 6:1-3 nasema, watoto waheshimuni wazazi wenyu katika Bwana. Obey your parents in the Lord. Bwana asifiwe. Obedience. Ya kwamba hata tunapokuja kanisani, tunapokuwa katika Ukristo, wale ambao wanatuongoza katika mambo ya kiroho pia ni wazazi wetu wa kiroho. Bwana asifiwe. So tunapo neno kutii, it is across the board, ya kwamba lazima tutii. Tunaambiwa pia obey your rulers katika Warumi 13 mstari wa kwanza, obey your rulers, the authorities that exist have been established by God. So tunapotii tunapendeza machoni pa Bwana. Pili, ndiposa tukaweze kumpendeza Bwana. La pili ni unyenyekevu, humility. Bwana asifiwe. Humility, kunyenyekea. James chapter 4 verse 1 to 6 inatusimulia ya kwamba Mungu anachukizwa sana na wale ambao wana kiburi. God opposes the proud but gives grace to the humble. And the word resist, anything that God resists is evil. Kile ambacho Mungu anakikataa ni kitu ambacho sio kizuri. Bwana asifiwe. So whatever God resists is evil. So anaposema he resists the proud, anawakataa wenye kiburi, lakini anawaneemesha wale ambao ni wanyenyekevu, anawainua. Inamaanisha ya kwamba Mungu anachukizwa sana tunapokuwa na kiburi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunakumbushwa ya kwamba humility ni kama vazi, ni kama garment, ya kwamba unapovaa unyenyekevu, Mungu mwenyewe anakuprotect, anakulinda tokana na mambo yasiyoonekana, ya kwamba God protects you from the unseen spiritual disasters. Because unapokuwa na kiburi ni kwamba umetangaza vita na Mungu, na ukipigana na Mungu utamweza kweli? La hasha, haumwezi. So anasema ya kwamba anapendezwa sana tunapokuwa na unyenyekevu, humility. 1 Peter Petero wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petero sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza inasema, clothe yourselves with humility, jivikeni unyenyekevu. La tatu, penitence, moyo wa toba. Bwana asifiwe. Moyo wa toba. Mungu anapendezwa sana na moyo uliotubu na kuvunjika. Tungelikuwa na nafasi tungesoma Zaburi ya 51, Psalm 51. Daudi anapojieleza mbele ya Mungu ya kwamba amejipata katika hali ya dhambi, amemchukiza Mungu, lakini alikuwa na moyo wa kuvunjika kila wakati. Alikuwa kila wakati anajipata katika dhambi, anakuwa ni mwepesi wa kumkimbilia Mungu na kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe. Na hali hiyo ya kuvunjika ilimfurahisha Mungu sana. Ndiposa tunaambiwa Mungu akawa na ushuhuda juu yake, akasema, this is a man after my own heart, ya kwamba alijua katika ubinadamu wake alikuwa na upungufu, na akajua ya kwamba katika kila hali anapojipata katika hali ya kumkosea Mungu, anajiweka katika hali ya kuvunjika na moyo wa toba. Na kweli tunaelezwa ya kwamba moyo uliovunjika, moyo uliotii, Mungu hata udharau. God will not despise. So ndiposa tukaweze kufurahisha na kumpendeza Mungu, tumesema number 1, lazima tutii. Bwana asifiwe. Lazima tutii. Pili, tumesema lazima tuwe na unyenyekevu. Na tatu, lazima tuwe na moyo wa kutubu, moyo wa toba. Tunapotembea katika hali hii, tutamfurahisha na tutapendeza Mungu katika familia zetu, katika kazi zetu, mahali popote Mungu amekuweka. Mambo haya matatu yanapojidhihirisha vizuri, tutapendeza machoni pa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaelezwa ya kwamba hata katika hali ya kupendeza ni hali ambayo inatuonyesha ya kwamba tumekuwa katika neno la Mungu na tumekuwa na ukomavu, na tunapotii, tunaponyenyekea na tunapotubu pia inaonyesha ukomavu, na tutaweza kuzaa matunda katika kila jambo jema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana, atusaidie katika maisha yetu tukaweze kumpendeza, akatusaidie katika kila hali tunachojihusisha nacho ama kila kitu tunajihusisha nacho, Mungu akajidhihirishe maishani mwetu ili kwamba tumpendeze Mungu. Tumekumbushwa kwamba madhumuni ya uumbaji ilikuwa ni kumtukuza Mungu, kumpa Mungu utukufu. Jiulize, je, maisha yako yanampa Mungu utukufu? Bwana asifiwe. Amekuumba kwa mfano wake yeye mwenyewe. Je, maisha yako yanamtukuza Mungu? Maisha ya familia yako yanamtukuza Mungu? Biashara yako hiyo inamtukuza Mungu? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukijitahidi na Mungu atusaidie tumpendeze, basi tutamuona katika kila hali. Na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya neno lako ambalo limepita kwetu siku ya leo, ukitukumbusha ya kwamba katika kila jambo imetupasa sisi kupendeza, ya kwamba madhumuni ya wewe kutuumba hata katika mfano wako mwenyewe ilikuwa ni kwamba Bwana tukupendeze na kwamba tukupe utukufu. Lakini kwa ajili ya mambo mengi ambalo Mungu tunapitia katika maisha, wakati mwingine tunapata tumeingia katika mambo ambayo sio mazuri na tunakosa kupendeza machoni pako. Lakini neno lako linatukumbusha siku ya leo ya kwamba Mwenyezi Mungu, mambo ambayo tunaweza kuyaweka maishani mwetu ili kwamba tukupendeze ni kwamba tukaweze kukutii, tutii amri na sheria zako, tutii neno lako, na basi tutaweza kukupendeza katika hali hii, kwa sababu tunapotii neno lako na tunapolisikia kila wakati, tunakuwa hata katika imani yetu, na imani hii inaweza kutuwezesha sisi hata kuzaa matunda na kupendeza machoni pako. Umetukumbusha pia Jehova kuhusu kunyenyekea. Tufunze tuwe wanyenyekevu katika maisha hii, kwa sababu wewe unawainua wale wote ambao ni wanyenyekevu.
Kwa hivyo tunaomba ya kwamba Mungu tukaweze kupata kibali mbele chako, ya kwamba mbele yako, ya kwamba Mungu ukaweze kutuelekeza ili kwamba tukaweze kuwa na moyo wa kutii, moyo wa kunyenyekea na pia moyo wa kutubu, ili kwamba tukaweze kufurahisha na kupendeza machoni pako. Kwa hivyo tusaidie na utembee nasi. Vile Musa alikulilia Bwana akasema, usipoenda nasi basi hatutoki hapa. Bwana, tunaomba ya kwamba upendezwe nasi na utembee nasi katika safari ya maisha hii uliyotupatia ulimwenguni humu. Basi tunaomba neno hili likapate nafasi maishani mwetu, ili kwamba tukapate msingi wa kuweza kukupendeza na wa kuweza kuishi jinsi wewe umekusudia sisi tuishi. Basi tunakusifu, tunakutukuza na tunalihimidi jina lako. Tuomba haya kwa Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.